Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mchawi hawezagi kusema na kuloga.
Ah, okay. Hapo nimekuelewa.
Mtu yoyote anaye, hata mtu akiiba anasemaga sijaiba. Kwa sababu mimi sikutegemea kama Diamond ataandika liukurasa lote lile.
Hawezi kusema kama nimekuibia. Ameandika nyingi. Nyingi sana.
Kurasa lote lile juu ya dogo kama Mbosso.
Ameandika ya kwanza ina part 1 na part 2, ya pili ina part 1 na part 2, ya tatu ina part 1 na part 2, ya nne ina part 1 na part 2, ya tano ina part 1 na part 2, alafu kuna ya mwisho ambayo iko peke yake.
Yeah. Yes,
Kwa ana tano ambazo ya kwanza mpaka ya nne ina part 1 na part 2.
sasa angalia chuki ya Diamond mwenyewe juu ya Mbosso kwa kosa lipi? Kwa sababu mimi nilivyofuatilia hii scenario ni kwamba Mbosso alisema mimi nataka azungumze nani? Diamond mwenyewe, sio wewe Baba Levo.
Sawa sawa.
Sababu hata siku tutarekodi wewe Baba Levo kuwepo studio, na kweli kwenye ile video clip Baba Levo hajakuwepo. Sasa kapataje huo ujumbe mpaka kwenda kupost?
Lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nataka nikikumbushe upande wako, mimi nilikuwepo siku ya uzinduzi wa Room Number 3, nilikuwepo ndani. Moja kati ya kitu ambacho Mbosso alikisema na alitoa shout out sana ni kuhusiana na kuhusika kwa Biggie ama Diamond Platnumz kwenye hii EP yake. Aliweka wazi kuwa kakaangu Diamond amehusika kwa namna fulani ndani ya hii EP yangu, kwa maana tayari ameshatoa shout out kwamba kakaangu alihusika humu ndani. Kitu ambacho alikifanya Baba Levo, sijajua nini hasa kilichopelekea mpaka yeye akaongea maneno aliyoongea kwamba ilitakiwa useme kwamba Diamond kapitisha kwenye hii power, kapitisha mistari yake na nini na nini. Yaani sijaelewa hapo kwa sababu tayari alishatoa shout out kwake.
Sasa mpaka hapo unataka nini? Kama kasema Bigi kakangu Diamond kahusika kawa party ya hii EP yangu, unataka kushukuru vipi? Alafu tunapokuja kuzungumza, wakati uliona ile video clip akiwa studio, Diamond yale maneno si chupa kubwa la bia aliyaimba yeye pale au alikuwa nayo Mbosso?
Alikuwa nayo Mbosso kwamba tayari ameshaimba.
Yeye lakini akamwambia hapana, hapa imba melody hii.
Ile alikuja kusikiliza.
Yaani hilo ni jambo la kawaida sana kwenye ulimwengu wa muziki. Hata kwenye ulimwengu wa movie msanii anaweza akawa anatakiwa ongee hivi, director akamwambia hapana, hapo zungumza sauti nene, zungumza kwa hasira, kaza sauti hapo.
Zungumza kwa hasira.
Yani wewe tumekuweka kwenye sehemu ya kukoroma.
Unaonekana kama wewe mkubwa.
Wewe hapa tumekuweka kwenye sauti ya unyonge, uongee sauti ya unyonge.
Sasa.
Sasa na hapo ukiongea unyonge ndio huyo kacheza movie.
Hapana.
Huyu kufanya tu bila maneno, na wewe ndio umeandika. Eti 85% ndio umeandika wewe wimbo wa Power. Tusifanye ujinga huo, tusitafute makiki ambayo yanakuzalilisha. Huyu ni kuzalilika kwa Diamond.
Okay.
Umefanya makubwa, umetoa hiti nyingi, umefanya makolabo makubwa. EP tu hii hapo uanze kumshambulia dogo. Mimi nilikuwa natarajia hili swala lingebaki Baba Levo na Mbosso. Yeye angekaa kimya kuliko kurasa hizi zote ali.
Haukutegemea kumuona Diamond akijibu kabisa.
Sikutegemea kwamba imeonekana ni jinsi gani alivyo na hasira.
Na kupitia hichi ambacho alikiandika, mi nina screenshot zote. Aliandika, mimi sihitaji shukrani wala credit kutoka kwa mtu yoyote. Hapa alitukana kwenye chochote, ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidi kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari, ujue na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo, ask about me. Kulikuwa kuna umuhimu wowote wa kutukana hapa kwa kuwa hataki heshima au kitu chochote kwa watu?
Mimi toka Mbosso ametoka WCB alishasema namshukuru Diamond na washukuru Wasafi, akakaa kimya. Aka focus kwenye ugonjwa wa moyo. Hatujui kama kapona au la. Na nilikuwa sijui kama anatibiwa wapi. Amerudi na EP. Kuna sehemu yoyote kama shahidi uliona Mbosso katoka Wasafi anawatukana kama ilivyokuwa Harmonize?
Hapana.
Harmonize ndo alitoka Wasafi akawa anaiataki Wasafi kuishambulia na kuitukana kila, na mpaka mimi nikawa against na Harmonize, nikawa namshambulia Harmonize.
Na maneno mabovu kila. Okay.
Na Harmonize mimi nilimchukia kipindi hicho kwa sababu simchukii sasa hivi. Nilimchukia kipindi hicho kwa sababu Wasafi walivyoniita mimi tuliungana kama jeshi, tukaita ni wana mapinduzi wa burudani kuimaliza Clouds na Fiesta.
Okay. Fiesta, yes.
Sasa tukiwa na Wasafi FM na TV Na Wasafi Festival.
Na Wasafi TV.
Kwa hiyo Wasafi Festival kuiwa nini? Fiesta. Ndio umoja wetu. Mambas 24 na Wasafi. Kwa yeye kama mwanajeshi wa jeshi hili alikuja kutusaliti tukiwa Mwanza.
Okay. Akaamua.
Akiwa na jembe ni jembe akakimbia. Ndio akaanzisha Konde Gang. Na hayo kujitoa kwake kulikuwa ni Mwanza. Makosta amewekwa mabango Konde Gang, Konde Gang, na hakulala hoteli tuliolala wasanii wote Golden Crest.
Okay.
Akawa kumbe wao walishabuki vyumba na timu yake wapi? Mwanza hoteli. Na hawakusalimia na Diamond Mwanza mpaka tukiwa backstage mpaka tunarudi hapa. Na Salamu SK mlimfanyia interview akasema Harmonize yuko Wasafi kwa makaratasi, lakini roho yake haiko wapi?
Haiko safi.
Haiko Wasafi.
Tayari
So mimi nilimind Harmonize si kwa sababu kutoka Wasafi, kwa sababu biashara yao na mkataba wao mimi siujui, haunihusu, ila nilimind kama betrayer, kama msaliti.
haukuhusu hata. Yes.
Leo ndio lieleweke hilo. Sipendagi msaliti yoyote kwenye mission yoyote. Ndio maana mimi ukisaliti kukua tu, kwa sababu sheria za Jamhuri ya Muungano haziniruhusu.
Haziruhusu.
Lakini ningekuwa na usoko, kuna wasaliti wengi sana na ninawafahamu wengi, ningekuwa nimeshawanyonga wengi kwenye hii game hii.
Unawafahamu kwenye hii industry.
Kuna ma DJ wasaliti wengine nishawatoa Arusha kwa radio hawajulikani, nimewaleta Dar es Salaam mpaka leo ni ma DJ wakubwa kama kina DJ Tasi wakina nani hao nimewatoa mimi Arusha huko. Watangazaji kibao nimewapeleka kwa hiyo, lakini end of the day wanakuwa wasaliti baada ya kupata majina wengi.
Usingewaona
Yes, msinge wajua wengi tu watangazaji ma DJ wakubwa. Ushana nimewatoa mikoani huko nimewaleta hapa. Wasanii kibao tu niwapa connection. Ushanaelewa? Bado kuna wengine anakaa na mimi kama nilivyokaa na wewe, baadaye anapeleka usinichi upande wa pili.
taarifa sehemu. Okay.
Wasafi wamenisaliti kiasi gani kwenye mapinduzi ya burudani? Ushanaelewa? Wasafi Festival mpaka nikajitoa, ushanaelewa? Mbona nakutana mambo vipi fresh, mambo vipi fresh? Sina time na nyinyi, life goes on. Lakini nyinyi wasaliti, endelee na mambo yenu.
Endelee na maisha yenu. Kila mtu aendelee na maisha yake.
Endelee na maisha yenu. Ushanaelewa?
Yep.
Lakini wewe unapokuja kuanza kumwataki Mbosso aliye kushukuru kwa kiasi hicho siku ya uzinduzi na ameendelea kuzungumza, nataka kakangu mwenyewe azungumze, bado unaanza kumshambulia kwa maana yake mlitarajia atapotea.
Yeah.
Karudi kwa kishindo na dogo amefanya vizuri. Alafu ukija kusema mimi nimehusika kwenye wimbo wa Power, jamani wa Tanzania, Mbosso hatujamjua akiwa WCB. Toka akiwa ya Moto Bendi ni mkali, hajawahi kushuka.
Okay.
Kaingia Wasafi ni mkali, hajawahi kushuka. Leo katoka Wasafi ni mkali, hajawahi kushuka. Sasa wewe tu kumpa ka melody kidogo ndio ume play part ya.
Nataka hapo hapo tulipozungumzia issue ya moto hapo. Kwenye moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliviandika, aliandika kuwa wanakukataa na kusema walikukataa, hawakuthamini, si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo. Kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana. Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu wake. Real kwenye maisha.
Mimi nakumbuka Diamond alishai kufanya interview na aliniambiaga yeye mwenyewe pia, yeye ndo alimpenda Mbosso kuingia wapi?
Okay. Kuingia.
Wasafi.
Yep.
Tena kipindi cha Wasafi iko Sinza. Studio zao ziko wapi?
Sinza kabla haijama.
Sinza. Ehe, nakumbuka vizuri. Alafu alichoniambia Diamond na alifanya interview yake, alisema Mbosso alikuwa ni mtu ambaye wakati sasa Aslay yeye kashatoka ya Moto Bendi, kila ngoma akitoa ya moto, kama unakumbuka, kila ngoma hit, kila ngoma hit. Yeye Mbosso akawa mtani na wenzake wote wakina Kibela na yule Beka nini sijui Beka nani yule.
Beka Flavour.
Mbosso kipindi hicho kama unakumbuka alikuwa kila akitoka kwa anapokaa kwenda mtaani kwenda studio ana gitaa. Uongo kweli?
Yeah, that. Alikuwa anatembea na gitaa lake.
Na gitaa. Kienda Wasafi pale kuvizia lebo kaitwa na Diamond ana gitaa. Diamond alishawahi kufanya interview hiyo. Nendeni kwenye kumbukumbu zenu, akasema ni yeye aliyemzuia Mbosso usio unatembea na nini?
Na gitaa.
Na gitaa. Uwe mwanamuziki, hivi vitu ni vya studio, ukiwa mtaani ishi kawaida, sio kutembea na gitaa. Na kweli ni kitu Kizuri alimshauri na Mbosso akaacha kutembea na gitaa. So mmeungana pamoja kwenye lebo ya Wasafi na pale kulikuwa na jambo moja, kuna watu walikuwa wanamkataa. Kwa maana yake hata Mkubwa Fella hakupenda Mbosso awe wapi?
WCB.
Hiyo walishawahi kuongea wenyewe. Mkubwa Fella alikuwa hataki Mbosso.
Alikuwa anamtaka Aslay. Hao alikuwa anamtaka nani aingie WCB?
Aslay alivyotoka ya Moto Bendi walikuwa na Mkubwa Fella hivi, kwa sababu si ndio ya Moto Bendi kavunja kundi.
Okay. Amevunja kitu ambacho alitengeneza. Okay.
Ehe. Kwa hiyo hivi. Kwa hiyo watatu wakabaki wana hengeng. Kwa hiyo Diamond yeye alivutiwa na nani? Na Mbosso. Mtu aliyemkataa Mbosso asiingie Wasafi ni Mkubwa Fella.
Okay.
Na ndio maana ilivyokuja kuna nyumba moja sijui huko Chamazi sijui wapi wapi huko ndani ndani kwa Mbagala huko. Kuna nyumba ile alionyeshaga Mbosso kawajengea wazazi wake vyumba vitatu vile sijui na sebule na nini. Akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata hiki kidogo kwa ajili ya nini? Wazazi wangu. Pale hakumshukuru nani? Mkubwa Fella.
Kubwa Fella.
Mkubwa Fella alimind kabla kuvuka.
Oh.
Simba kwenye vyombo vya alimind, we dogo, huna shukrani.
Enzi hizo.
Ehe, hiyo pesa ungeipataje? Hapo sasa yuko Wasafi.
Okay.
Yaani Didesi ulikuwa vile.
Ya, maisha yangu yalikuwa bado hayajawa kwenye mitandao. Kipindi hicho nilikuwa niko shule.
Yaani sasa hapo Mbosso hayuko ya moto. Kwa hiyo ile nyumba ilianza kujengwa akiwa ya Moto Bendi. Ikawa haijakamilika kidogo kidogo kudunduliza vyumba vitatu na sebule.
Sawa.
Alafu alivyoingia Wasafi, anaita anafanya kazi na Wasafi, ndo akaimalizia hiyo nyumba kwa maana ya finishing.
Sawa sawa.
Kwa kama ya Moto Bendi ilijenga boma, finishing haijaisha Wasafi.
Ilikuwa haijaisha. Finishing ilimalizika kutokea Wasafi. Okay.
Ndo akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nimepata hiki kwa ajili ya wazazi wangu. Mkubwa Fella ndo alimind, ungepata hiyo pesa bila mimi ya Moto Bendi, mbona hujanishukuru? Hiyo ilienda sana kwenye vyombo vya habari. Wadau wanaijua.
Okay.
Sasa angalia hivi vitu, baadaye ile chuki ikawa kubwa kati ya Mkubwa Fella na Mbosso akiwa Wasafi. Lakini Diamond akaizima, na ndio maana akasema walikukataa.
Hapa sasa umenifungua masikio, nilikuwa sijaelewa kabisa. Kumbe hii walikukataa inamaanisha anazungumzia watu ambao walikuwepo ndani ya lebo.
Yes.
Okay, okay.
Sio alikataliwa na mashabiki ndani ya lebo kwamba walikukataa.
Ni ndani ya
Ndio hii sasa nimekuambia leo Mtanzania, kama ulikuwa hujui, ni sawa sawa hii Harmonize alivyokataliwa kuanzia Mama Dangote alimkataa, watu wote Wasafi walimkataa, walimwambia Diamond usimchukue huyu dogo, hajui kuimba, alafu huyu dogo sio, usiwe naye, usiwe naye, usiwe naye.
Du. Hajui kuimba.
Diamond akaziba masikio, akafumba macho, akawa na Harmonize. Sasa alivyokuja Harmonize kumgeuka, ndio wakamwambia tulikwambia.
Kutoka. Kila mtu alizungumza, tulikwambia.
Na hiyo Diamond alifanya nini? Alizungumza mwenyewe, niliambiwa.
Na okay. Kwa ina maana kuna vitu vingine tukiambiwaga tu tunavisikilizaga. Sio tu tunajiamulia. Nataka tulifafanue hili pia. Anasema umetoka sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa nakudai milioni 300. Yaani ukiachana na ile deni la kutozwa. Anasema alikuwa anamdai milioni 300 laki 250 ya kukukopesha kutoka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia kama mchango wangu. Kulikuwa kuna umuhimu wa kuweka hili deni hadharani ikiwa walikopeshana, ikiwa hakuna chochote kile ambacho walituonyesha?
Na ndio maana sielewi kwamba kwa nini Diamond amepaniki kiasi kikubwa kama hiki kwa mtu ambaye hajakupanikisha.
No way. Okay.
Kwa sababu hata Watanzania ni mashahidi. Toka Power itoke, sijaona sehemu yoyote Mbosso anamshambulia Diamond.
Oh yeah, that's true, that's true.
Sasa haya yote,
Na wala sio kumshambulia tu, hata kumuongelea hajawahi.
yes, haya yote yanatoka wapi? Kuna kitu gani kimekuchanganya, kinakupa hasira mpaka yote haya uje utuambie sisi umma wa Tanzania, mpaka madeni, mpaka hiyo nyimbo ya Power umehusika 85% kuandika, misaada yote uliyompa.
Umeenda kuiongea sasa hivi ambao tulikuwa hatuyajui. Ndio.
Ushanielewa?
Kweli.
Alafu hapa naweza nikazungumzia ni kwamba lebo zetu Tanzania Zina tatizo moja, ndio maana kwambia kuna watu wanaanzisha lebo za mziki bila kwenda shule.
Kivipi? Kwamba wanakurupuka tu kutokana na wanapenda mziki na wana hela za kuuza mpunga wanaingia kwenye mziki ama mujibu wa mjadala.
Huwezo ukamkopesha Mbosso milioni 300 kama hujui kama atarudisha.
Milioni 300 250,000. Nayo nimeweka kichwani.
Line, unaweza ukanikopesha hiyo mimi pesa tu kirahisi?
Hapana, hapana. Hata 500 tu kukopesha kirahisi rahisi ni uongo. Maisha yenyewe kwa wapi haya?
Mtu mpaka anakopesheka kiasi kama hiki cha pesa, hata milioni 5 tu, maana yake unajua huyu ana uhakika wa kufanya nini.
Kwa kunirudishia.
Kwa hiyo Mbosso ni biashara, Mbosso ni dhahabu.
Okay. Na sio rahisi kumwachia mtu milioni 300, ina maana tayari umesharudisha zaidi ya kile ambacho umekikopesha.
Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili timamu,
Okay.
Tanzania ndo nimekwambia kama tulivyokuwa kwenye vyombo vya habari kuna matangazaji ma DJ hayajasomea, ndio maana sasa hivi serikali imeyafukuza.
Sawa sawa.
Na kwenye game yetu kuna mameneja hayajasomea, huenda Diamond anasukuma na majitu mapumbavu, machawa mapumbavu hajasomea mziki, kama ilivyo wasanii wote hatujasomea mziki. Na ndio maana kuna siku moja Said Fella alishaye kusema tunataka tumsaidie Aslay.
Sawa sawa.
Nilipinga hiyo kauli.
Kwa nini?
Na ndio haya majitu aliyojiweka kwenye mziki.
Kwa nini uliipinga hiyo kauli?
Huwezi ukasema nataka nimsaidie Aslay. Nenda kachukue mpiga debe stand umsaidie basi, ambaye haimbi mziki.
Okay.
Nenda ukamchukue mama ntilie umsaidie. Kitendo cha Said Fella au Wasafi kufanya biashara na Aslay, hiyo ni biashara, na ndio maana mnafanya biashara ya mziki na huyu ni mwanamziki.
Sawa sawa.
Hapo hakuna kusaidiana. Mimi na lebo lakini siimbi mziki. Lineo unaimba mziki. Nataka nawekeza hela yangu kwenye kipaji chako. Maanake wewe kipaji chako ni fedha.
Sawa sawa.
Mimi nina fedha makaratasi. Wewe una kipaji fedha. Mimi na pesa makaratasi. Kwa hiyo vinakutana.
Mimi tunakutana ili tutengeneze pesa
Pesa upate na mimi nipate, win-win situation. So hii kauli ya kwanza kusema huyu Rich Mavoko alikuwa amepotea tumemsaidia, huo ni upumbavu.
tumsaidie.
Katafute watu wengine mtaani wasaidie basi. Umemfuata Rich Mavoko kwa sababu ana kipaji, anauzika, ana hela, yes,
Sawa sawa. Ana hela yake mkononi kashaitengeneza. Wewe unaenda kuwekeza hela yako ili mpate hela zaidi.
mpate pesa.
Sawa sawa.
Sasa ndo haya mambo yanayokuja, nilikusaidia hivi. Huyu Mbosso angekutu kijana wa mtaani angemkopesha hiyo milioni 300.
Ingekuwa uongo. Hata mimi hawezi kunikopesha. Mno hata nikopesha milioni 300.
Ushaelewa vitu vizuri. Kwa hiyo Tanzania music industry mpaka Bongo Movie, ushanaelewa, zote hizi tuko wizara moja.
Haiwezekani. Okay.
Tufikie hatua huyu msichana huyu bila mimi kumpa kucheza kwenye ile movie watu wasingemjua. Kuna wasichana wangapi mbona hujawafuata? Lakini umemfuata Line kwa sababu umejua ana kipaji.
Fuate nao.
Amekuja kwenye trial, kwenye majaribio, umekusanya waigizaji 100, umewachukua hao 10, maana yake umeona wanaweza.
Wafuate nao. Sawa sawa.
Kwa hiyo wanapocheza hiyo movie wapate na wewe upate, lakini sio kwa bila mimi wasingejulikana wale. Bila movie yangu wasingetoka. Ndio tatizo la jitu jeusi. Jitu jeusi ni lichawi dunia nzima, ni jitu la mwisho dunia nzima.
Tumalize na hili moja kati ya vitu ambavyo pia Diamond Platnumz ameviandika kwenye ule waraka wake. Ameweka wazi kuwa kipindi ambacho Rayvanny alikuwa akitoka kwenye lebo, Mbosso alienda upande wake akawa anamkataza kabisa kabisa Diamond kumshirikisha ama kushirikiana na Rayvanny on anything, kwa maana ya alimkataza asiendelee kushirikiana naye kwenye kutoa nyimbo, wasiwe pamoja, wasifanye chochote kutokana na kuona ama baada ya kuona kuwa Rayvanny amesaliti lebo na kutoka nje ya lebo. Na kwa mujibu wa Diamond, kwa kutokana na kile ambacho alikiandika, akasema hii ya kutoka ni mtu yoyote, kwa sababu hata wewe ukija ukikua utatoka, kwa acha tu nisaidiane nao. Kuna ulazima pia wa kuweka hili swala hadharani kwamba ulikuja ukaniambia fulani hivi na hivi, sio kama unataka kupigisha shoti ili dogo aonekane mbaya zaidi hata kwa watu wake nje.
Na ndio hayo mambo ni kwamba natolea mfano wa mwanamke kakuacha, ndio unaanza kusema
Nilikununulia.
Nilikununulia simu, ulikuja hapo na kitochi, ulikuwa una simu, si ulikuwa hujui saluni, achana na passport mbali huko.
Hukuwa na passport.
Umekuja miguu iko upande. Ulikuwa hujui hizi kucha, si una nini, si ulikuwa una revo yevo.
Una dida.
Sharere, ulikuwa hujui kula chips, ulikuwa hujui kutumia uma. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini kiroho bado kinakuuma.
Mambo ni mengi sana. Okay.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo hayo ni sasa ya mwanaume kuachwa au mwanamke kuachwa na mtu ambaye bado anampenda, atamsingizia mabaya na mabaya.
Sasa.
Ushanielewa? Kwa mfano pale Wasafi, Mbosso, to be honest, alishawahi kuniambia kitu kimoja. Wakiwa pale Wasafi na Harmonize, Harmonize alikuwa hataki wale wote wawepo pale.
Okay.
Alikuwa anataka awe yeye tu na nani? Na Diamond.
Ndio maana akawahi kutoka haraka sana akasema zidi.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo Harmonize alikuwa hawapendi wote wale. Kuanzia Rayvanny, kuanzia Mbosso. Hiyo waliniambia Wasafi wenyewe.
Okay.
Na Diamond akiwepo. Baba Levo hapo hata hayupo kwa sababu uchawa, yes.
Sawa, achana naye, yuko pembeni huyo. Kipindi hicho yuko huko kafungwa bado.
Kigoma, kwa sababu tulivyomtoa Kigoma ile miaka kwetu tulivyoenda ndio tukakutana naye, kashatoka jela ndio kaja Dar es Salaam ndio akapata hiyo kazi ya uchawa. Kwa before kuwepo pale.
Okay.
Kwa hiyo tumekaa pale tatu tulikuwa kwa Diamond pale pale. Kwa hiyo kaniambia udogo bwana Harmonize tukiwa sio tu Mbosso Wasafi, kwamba alikuwa hataki hata tukiwa na kikao, wanauaga wana kikao chao cha WCB sijui kila, if I'm not mistaken, labda sijui Jumatatu, sijui Jumanne, sijui Jumatano, kwa siku moja kila wiki cha kukaa wote.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa watu wote watatangulia.
Maana hizi ni mwisho.
Yeye aje mwisho. Unajua kuna wasanii wanaamini kwenye uchawi kwamba wengine wote watangulie, mimi niwe wa mwisho. Maana yake waganga wao ndo wanawaambia hivyo.
Okay.
Hata mkiwa hotelini gari zinawasubiri chini mwende kwenye show, kuna wasanii utaona tu wanaviziana kuwa wa mwisho ili nyinyi mtangulie. Kwa hiyo ni maisha ya kishirikina.
Maisha ya imani yao huko za kishirikina. Okay.
Kwa hiyo wakaniambia hilo swala dogo alikuwa hatupendi, na ukifuatilia kweli haijawahi kutoka nyimbo ya Mbosso akiwa Wasafi. Diamond ataposti, sijui nani ataposti, Harmonize hajawahi kuposti ya msanii mwenzake ambao wako WCB. Hiyo walilalamikia wao wenyewe. So sasa hilo tulilisikia. Alafu likaja tena Rayvanny kabaki Wasafi, Harmonize katoka, kukawekwa sumu pale kati ya Rayvanny
Na Mbosso.
na Harmonize.
Yes.
Ikawa ugomvi mkubwa sana.
Kapigishwa shoti mazima.
Ugomvi mkubwa. Mara mpaka Paula sijui mara Kajala mara nini, ugomvi.
Polisi.
Mara wanatukanana sijui na nini, umeshaelewa, mpaka polisi. Nafikiri uliona. Baadaye Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, ule uchawi ukazidiwa nguvu, au zile chuki zilizopandwa pale, vita itokee, kwa sababu mnaweza mkapigana vita, kumbe watu wanawachonganisha bila nyinyi kutumia akili.
Kabisa.
Rayvanny katoka Wasafi, lakini tunaona mpaka tuzo nani alienda kupokea tuzo?
Alienda kuchukua Harmonize. Na nilienda, nilikuwa airport namsubiri Harmonize akarudi, tukaenda naye mpaka nyumbani kwake. Yaani haikuwaga pole pole.
Yes, kwa hiyo ndio vitu ambavyo mimi navipenda kuwa love plus respect, the answer is unity. Mnakuwa na umoja kwa kupendana vitu.
No moja.
Angekuwa msanii mwingine tuzo Rayvanny kaichukua angeiacha kule kule.
Kiache huko huko, yes. That's
Lakini hao vijana walionyesha hatukubali kuchonganishwa.
hatutaki uchonganishe.
Hatutaki. Kwa hiyo wakaonyesha ile love na mpaka leo wanashirikiana pamoja.
Okay.
So hili linalokuja la Mbosso ni kutaka tena kumchonganisha Mbosso na Rayvanny. Rayvanny namjua na Mbosso namjua, kwa sababu Mbosso sio mtu wa mavita vita.
Ni kweli.
Sio mtu wa makikikiki, Rayvanny the same.
The same.
Chanel. Kwa hiyo sitarajii kuna
Na hakitatokea kwa sababu tayari tumeshamwona Rayvanny amefanya ngoma ya Power, amefanyia kama remix fulani hivi alikuwa ameimba.
wachawi yote wasitarajie kama watawini kwenye hilo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa ni kwamba Diamond umefanya makubwa, unaendelea na kutakiwa endelee kufanya makubwa. Wape nafasi na wengine. Mfano Alikiba, kuna wasanii wanaendaga King Music wanatoka hawafuatilii, wengine mpaka wanarudi.
Na hana muda nao. Wengine wanaongea mengi, tulikuwa tunanyimwa vitu vingi pale. Mwisho wa siku Kings hajawahi kuongea chochote.
Lakini hili Kwa huu kurasa wote kiukweli Diamond amechemka pakubwa. Bora angemwachia hilo lichawa lake liendelee kuongea. Amechemka ni sawa sawa na Alikiba alivyokujaga kuchemka, kwa sababu alikuwa sio mtu wa makikikiki, sio mtu wa kuropoka ropoka, alivyokujaga kuropoka kuhusu issue ya Master J.
Alipokuja kuongea alimjibu Master J pale baada ya kumwambia kuwa hajui kuimba na nini. Anabana pua.
Yeye akamwambia wewe sijui ni shoga si mtu kama Alikiba hakupaswa, na nilimuonya Alikiba nikamwambia umechemka wewe sio wa hivyo.
Akawa hakupaswa kujibu. Okay.
Lakini kwa sababu uko na hilo lichawa siku hizi naona lichawa, mwache wewe Mwijaku huyo chawa, mwache aongee, sio wewe.
Inabidi amwache chawa aongee.
Kwa hiyo haya machawa sometimes linaweza likakushawishi, kwa sababu lenyewe lipo tu kwa ajili ya ujinga, likakushawishi ukalopoka chochote alafu ukatoka kwenye reli. Kwa hiyo kwa Diamond kumshambulia Mbosso, na mshauri abless tu kidogo aendelee.
Tumalize na upande wa Baba Levo. Kwenye hiki ambacho alichokifanya Baba Levo, yuko sawa ama hakuwa sawa kuanza kupigisha shoti mwisho wa siku likatokea ile vuguvugu lote ambalo linaendelea sasa hivi?
Yeye ni mtumwa WCB, sio Diamond tu na Baba Levo. WCB ni watu wengi. Ushaelewa, ni watu wengi. Kwa hiyo wanalishana matango poli, huyu anatafuna afu anaambiwa yateme kesho basi. Kwa lenyewe lile ni kulishwa matango poli, naambiwa kateme.
Na lina meza.
Yes.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anachokifanya endelee na uchawa wake basi.
Sawa.
Mwisho wa siku ni kwamba Diamond bless ya madogo, Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki. Wape njia. Lava Lava katoa EP yake, isupport EP Wasafi, supportini King Music, Konde Gang, support support support. Lava Lava asimame kwenye sehemu yake anayotakikana.
Sawa sawa. Mimi niseme asante sana kweli.
Ubarikiwe sana.
Amina.